Leo ni Jumatatu njema kabisa ambayo tulivu, bila shaka Watanzania wote wakiendelea na shughuli zao kama za kawaida. Katika wiki ambayo imemalizika bwana, weekend kumefanyika michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Jana ukifanyika mchezo mkubwa wa Dar es Salaam Derby, lakini siku ya nyuma yake kulifanyika mchezo dhidi ya mnyama Simba Sports na Mashujaa na Simba kushinda kwa mabao 2-0. Nipo na mashabiki wa Simba Sports Club Mongela Simba. Bwana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nimeanguka mpaka Mbezi kuweza kuzungumza na mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na kujadili na kuchambua mchezo wao ambao ulifanyika katika dimba la uwanja wa Chamazi. Mambo vipi mtaani?
E bwana Mzuka, mambo ni fresh na ile sio Chamazi, inaitwa Chamazi Sundown, jina jipya hilo mzee, chukua ishi nayo hiyo.
Unaitwa Chamazi?
Sundown.
Kwa sasa hivi mna uweza. Maana mlikuwa muuwezi, bora mkacheza hata Morogoro.
Unajua kwenye dunia jinsi unavyoishi vitu vingi unajifunza. Ukiona dunia inaelekea hivi unaenda nayo, sio kwa 100%, lakini unaokota, yani unaona hiki naweza nikaenda nacho. Kwa hiyo ndio hivyo, ile ni Chamazi Sundown ya wote. Zamani ilikuwaga ya watu fulani, hii Chamazi Sundown ya wote.
Wote mnaishi nayo.
Ukija pale ukituweka tunachukua pointi 3. Vyovyote unavyotaka wewe.
Ndio.
Utatoa tu. Sasa hivi si ndio mwendo, utatoa tu. Vyovyote unavyotaka utatoa tu.
Tuangalie mchezo wa juzi dhidi ya Mashujaa. Maanake mchezo ulionekana kuwa mgumu sana. Mara baada ya shabiki kuruka na kutoa vitu ambavyo vinaaminika waliweka timu ya Mashujaa, tunaweza kuona magoli yanaanza kuingia na mkaondoka na alama tatu. Watu wanaoamini kwamba haikuwa ni mbinu za mwalimu sana, lakini baada ya yule shabiki kutoa vile vitu bwana, ndo inasemekana kawapa ushindi.
Kwanza kitu ambacho ukijui nataka Watanzania wajue au dunia ijue. Unajua zamani sisi tulikuwa tunakwenda kwenye hizi game kindezindezi. Sasa tunakumbuka huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wamefunga, tuna masharifu, tuna madarueshi, umenielewa?
Madarueshi.
Madarueshi wanakwenda mpilani. Sasa unakuta darueshi yuko pale. Unajua ile game ilivyokuwa inachezwa? Kuna mmoja ya walimu mkubwa alikuwepo pale. Akaangalia pale, mbona golini naona makipa 6 pale. Golini kulikuwa na kipa 6 Ya Mashujaa ya juzi, golini makipa 6.
Mechi ya Mashujaa hiyo.
Ikipigwa huku kafuta, ikipigwa huku imeenda. Sasa yule darueshi anasema jamani, golini kuna makipa 6. Unajua wale madarueshi wanaona kwenye ulimwengu wa roho.
Saliboko.
Kwenye ulimwengu wa roho wanakuwa wanaona wale. Akaambia wewe kuna makipa 6, nenda pale. Bwana alivyokwenda pale kutazama hivi, akamwambia mbona siaoni? Akarudi, unajua yule jamaa alirudi akawa anaangalia vipi? Akaambia pale, umenielewa, pale kuna makipa 6. Katoe mzigo. Akatoa mara ya kwanza, alivyorudi mjomba akamwambia rudi.
Makipa watano wakatoka.
Wakatoka watano, akamwambia bado makipa wapo pale, nenda. Baba, ilivyoletwa ile. Kwanza lile umeliona lile goli la Chama lile litumike duniani kama goli la kusuluhisha matatizo. Goli la Chama lile unasuluhisha matatizo, migogoro kuanzia ndoa, uchumi, matatizo ya kiafya. Goli lile la Chama. Goli kama lile karudia jana Mbappe, PSG walikuwa wanacheza na timu moja hapo Ufaransa. Goli kama lile ndo karudia. Mbappe mwenyewe kalichungulia lile goli akasema hapana. Hii mbona dunia je kutokea kitu kama hiki? Mbappe kapiga tena jana. Kwa hiyo sasa hivi sisi tukienda uwanjani tuko na madarueshi, masharifu wanatuangalia pale, hii game ya kawaida? Huu kweli mpira? Kwa mpira wewe si umeona shughuli ya jana? Na huu ni mwezi wa Ramadhani, majini hayafanyi kazi, yanafunga, yanafuturu majini.
Baada ya hiyo mechi kumezuka mijadala mengi sana baada ya yule shabiki kuruka pale na kuingia uwanjani. Mpaka baadhi ya wachezaji wanaocheza nje ya nchi kama Himid Mao tunaona aliweza kuposti na kulaani na kukemea vile vitendo, kwa maana vitendo vya ushirikina katika mchezo wa mpira wa miguu. Tena mechi zikiwa live, wakati mwingine watu wanaenda kutoa kama vile. Wewe kitu gani ambacho unaweza
Blaza, huo ushirikina umeuona jana wewe? Nianze kukutajia na listi hapa.
Ushirikina ulionekana lini?
Yaani Yanga washawahi kutoa vitu, Mdasiri haya kashawahi kutoa zaidi ya mara 4. Shomari Kibwana kashawahi kutoa zaidi ya mara 4.
Alitoa nini?
Mzinze golini, wakiangalia mechi tu imekuwa ngumu, wanaenda wanatoa. Kwa hiyo ule sio ushirikina, ile ni dua. Ndio maana nakwambia ukiwa na wali pale kapandisha, anasema bwana mpira hapa haupo, kinachezwa kitu kingine, ni kosa wewe kwenda kutoa. Sio ushirikina, tucheze mpira. Yaani nakwambia Mzize kashatoa, Mdasiri kashatoa, umenielewa? Huyu Shomari Kibwana kashatoa na Yanga wakapata matokeo. Na sisi tumekubaliana wana Simba wote, Swala la pointi 3 sasa hivi, iwe ni ushirikina, iwe sio ushirikina, tunataka pointi 3, hatutaki story.
Kwa kazi wana.
Tena kazi sio ya kawaida. Wewe jana si umeona shughuli pale uwanja wa Taifa mpya, watu wamefanya fanya, na sasa hivi mkiweka kitu tu, si tunaita masharifu tunabatilisha, nacheza mpira wa kweli. Yaani nyie mkiweka vitu vyenu sisi Sasa uoni baba we uoni.
Wanacheza mpira wa uongo uongo.
Jana watu uoni walivyokuwa natepeta. Wewe unaenda sehemu kwa mwanamume mwenzio unasema mimi nitakula nyumbani kwako na hujatoa kodi ya meza, unawezekana hivi?
Nini kitatokea sasa?
Yaani wewe unamtaka mwanamke umuoe mtoto wa mtu na hujamlipia. Baba atakuonyesha ukubwa wake. Sasa Azam wale si unajua hawana shida, wanauza askrimu. Wale hawana shida. Kwa hiyo hivi sio vitendo vya kishirikina. Ushirikina ingekuwa mtu anaenda anaroga sawa. Mtu kakaa kaangalia hapa kwamba hizi gari hamna hapa, kuna miembe. Makosa kusema kateni muembe. Si tunataka pointi 3. Kibwana kashatoa vitu. Muda siri kashatoa. Wakitoa Yanga sio ushirikina. Chumvi sio ushirikina. Na mwaka huu Yanga hawachukui ubingwa.
Kwa sababu ya kufungwa jana?
Hawachukui. Hizo pointi 4 mpaka Yanga anakuja kukutana na Simba, naye atakuwa anagombea pointi. Chukua maneno yangu, si zimebaki 4. Mama yangu wewe na hapa mbingu na ardhi najua hili.
Ujasiri huo unapata wapi?
Hapa blaza, mimi mpaka nakwambia uje kuchukua gari ya milioni 60, mimi sio chizi. Mimi sio chizi. Niweke gari milioni 60 mimi mwandawazimu. Yanga wachukue.
Wewe umeona nini? Hebu niambie sasa vizuri, wewe umeona nini yani mpaka unapata huo ujeuri na unapata huo uhakika wa kuwapia Mungu na mamako?
Blaza, nilikwambia siku ile siwezi kufichua hapa siri ya kambi. Yanga na pointi 4 kabakiza. Mpaka anakutana na Simba hiyo game, yeye analilia pointi apate ili awe na uhakika. Apate ubingwa atasikiaga tu kwenye TV. Tupo hapa, tunza hii clip. Akichukua mwaka huu Yanga ubingwa. Unafanya masiara.
Wakichukua kufanya nini?
Wakichukua ubingwa mwaka huu.
Wananchi da Young Africa.
Na sota na matako kutoka Kibamba mpaka Kariakoo, na sota na matako. Achukui. Yani Na sota hivi na matako, nguo sina niwe na nguo, na sota na matako mpaka Kariakoo.
kwenye lami unatembea.
Na sota, tumia neno na sota. Na matako akichukua
Mongella sota kwenye lami.
Yeye si unaona jinsi, si unaona jinsi mpaka iishe. Ngozi mpaka iishe, mpaka mifupa. Na sota na matako achukui.
Tuje kwenye mchezo wa jana wa ligi kuu soka Tanzania bara.